Kawa.
Kama kawa na.
Hongera sana, ngoma yako mpya Jahjah na Alikiba. Bonge moja la ngoma. Kwa nini Alikiba tena?
Kwa sababu ni kipenzi cha watu, mimi mwenyewe ni shabiki yake mkubwa, na pia ukizingatia tunafanya kazi pamoja, so kuna kiurahisi, though si rahisi kufanya naye kazi, lakini angalau kuna kiurahisi fulani kufanya naye kazi. Yeah.
Ni ngoma ya kwanza kwenye album yako ambayo inategemewa kutoka, sio?
Yeah.
Kwa nini imekuwa ni ngoma fulani hivi ya kumsifu Mwenyezi Mungu, na hata ukiangalia video the way ambavyo ilivyo ni video fulani ambayo inaonyesha kama ni ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Hii ina relate kwamba kuna kitu ambacho kimekutokea, that's why ukakumbuka kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwanza.
Hapana, mimi naamini of course yaweza kuwa, lakini naamini 90% ya maisha yetu au 100 ya binadamu tulioko chini ya jua, wengi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, na kila kitu tunachokifanya inakuwa ni mipango au mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo binafsi nilitafuta kitu ambacho kinanigusa, lakini si kinanigusa mimi, hata watu wangu wanaonizunguka, hata jamii yangu inaonizunguka. Kwa hiyo nikaamua nifanye kitu tofauti, na nashukuru Mungu wa Tanzania wamekipokea vizuri, wamekipenda. Yeah.
Wewe ni moja kati ya watu ambao inasemekana upo bumper to bumper na Ali, hata kwenye project zake ambazo anazozifanya huwa uko pale kwa asilimia fulani unashiriki. Kwa nini wewe ndo uko karibu sana na Alikiba tofauti na wasanii wengine wa Kings?
Hapana, kila mtu iko karibu na yeye. Yeah, iko karibu na yeye na nafikiri tu hiyo ni imagination watu wako nayo, lakini sisi Ali anatupenda wote sawa. Anatupenda wote sawa, na ikitokea kama niko naye basi ujue kuna sababu maalum ni kwa nini niko naye, aidha kwa sababu ya kikazi au labda kuna jambo ambalo mimi nahusika hapo ndo utanikuta, lakini otherwise anatupenda wote sawa.
Album inatoka lini?
Very soon watatangaza uongozi mwaka huu.
Ni mwaka huu huu. Sababu sasa mwaka huu huu pia Alikiba naye pia anatoa album yake. Mnatengeneza vipi gap la wewe na yeye kuweza kuachia kazi kwa pamoja?
Yeah, ndo maana hatukutaka kutangaza kwa sababu tunataka kwanza yeye atoe, kwa sababu kazi zote ziko tayari, album zote ziko tayari, lakini tunaanza ya King Kiba and then itafuata ya kwangu na wasanii wengine pia kutoka Kings Music.
Essence Remix, kwa nini imerudiwa, umeifanyia remix Essence, kwa nini?
Kwa sababu mimi ni shabiki, naweza kusema shabiki wa Wizkid, napenda anachokifanya, lakini vile vile nikaona ni kama niwaonjeshe mashabiki zangu, kwa sababu ilikuwa ni kipindi kirefu sijatoa kazi na nilikuwa natarajia kuja kutoa Jahjah, so nikasema ngoja niwaonjeshe tu mashabiki zangu. Yeah.
Watu kwenye mitandao ya kijamii na watu mashabiki zenu mtaani wamekuwa huwa wanajenga imagination kwamba unavyokuwa kwenye record label kubwa, let's say kama Kings Music, na wasanii mnakuwa wengi, huwa kuna especially Kings, huwa mna ile kudelay kutoa kazi, which is ina confuse mashabiki zenu mtaani, wanakaa kwa muda mrefu kuwasubiri kutoa nyinyi kazi zenu. Hii inakuwa jama program na ratiba za wasanii wa Kings zikoje?
Nafikiri ni katika hali ya maandalizi. Kila kitu ni maandalizi. Unaweza ukatumia muda mfupi kuandaa kitu lakini kisiwaridhishe watu au kisiwe bora. Kwa hiyo mimi nazingatia katika wakati na naamini katika wakati, naamini katika kuandaa. So naamini katika kitu chochote ambacho unatumia muda wako vizuri, unakiandaa vizuri, basi kitafanya vizuri. So nafikiri tu labda tuwe tuna imagination tu, I mean mawazo tofauti kuhusiana labda na wasanii wa Kings kuhusiana na kuchelewa kutoa kazi, lakini kazi zipo na zipo kwa ajili yao na tutazitoa nyingi nyingi kadri tuwezavyo kwa ajili yao. So huu ndo mwanzo na hii ndo kazi yangu ya kwanza, project yangu ya kwanza, album. Zipo kazi nyingine bumper to bumper zinakuja. Yeah.
Unakutana na comment mtaani ambayo inasema kuwa wasanii wa Kings wamepoa sana kuliko, yani hawana kashikashi ukilinganisha na wasanii wengine. Jibu lako linakuwa ni nini kwenye mitandao ya kijamii na vitu vya namna hiyo?
Kashikashi kwenye nini?
Yani nyinyi ni watu fulani ambao wampo low key sana.
Yeah. Of course hatuwezi kufanana. Yaani hatuwezi wote kuwa tuko wasanii wa aina fulani, hapana. Hata maisha ya kawaida watu hawafanani, so hatuwezi kufanana. Nafikiri ni kila mtu aweze kujua kwamba anawezaje kuwa bora kwenye anachokifanya.
Kings ina participate kwenye muziki wako kwa asilimia ngapi mpaka hapo ulipofika? Imekutoa wapi na imekufikisha wapi?
Kwa asilimia zote bro, unaona kila kitu ambacho nafanya, kazi ambazo zinatoka zipo chini ya Kings Music. So yeah.
Sasa hivi kuna mikataba, si ndio? Kwa sababu last time ilisemekana hakuna mikataba.
Of course mikataba ipo na tuko tunafanya kazi pia na Ziiki Media, kwa hiyo kila kitu kipo katika makubaliano na katika maandishi.
Sorry, nitakuuliza hili swali kwa sababu tayari wewe ni kioo cha jamii na ni celebrity ambaye watu wanakuangalia wewe. Kwenye mahusiano yako, wewe na Official ni nini kimetokea?
Hapana, sipendi kuongelea hizo habari. Yeah, ni mambo yangu personal.
Uko single lakini?
Niliamua kuweka public, nilichagua kuamua kuweka public. Kwa hiyo na uwezo wa kuchagua kuweka public au kutoweka public. So na kuna wakati wake pia wa kufanya hivyo. So nafikiri sasa hivi si wakati wa kuweka hivyo, wa kuvizungumzia hivyo vitu. Nafikiri sasa hivi tuzungumzie project zangu na kazi zangu ambazo zinaweza zikanisaidia mimi katika career yangu. Yeah.
Okay, sawa. Tuzungumzie sasa hivi ngoma ambayo umeitoa. Do you think ni right time ya wewe kuachia kazi yako ambayo umeiachia sasa hivi, kwa sababu upepo wa muziki sasa hivi unakuta mtu anatoa mangoma ya kuchezeka na vitu vya namna hiyo? Do you think you guys mnaenda na ile series ya muziki jinsi ambavyo ilivyo industry zao ilivyo?
Sisi hatufati trending. Sisi tunafata mashabiki wanachopenda. Tunafata uhitaji wa mashabiki. Kitu gani kwenye jamii kimekosekana? Kwa sababu ukisema uangalie kila mtu anafanya nini, za sana mwenzio kafungua maandazi na unaenda kufungua maandazi na mwingine afungua maandazi na mwingine naye atafanya biashara, bro. So I believe kuna watu wanahitaji ninachokifanya. And that's it.
Unavoipicture game ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi, kwa sababu umesema hivyo kwenye mandazi na mandazi na mandazi, kuna baadhi ya wasanii wanafuata hiyo series ambayo the way jinsi ilivyo, unakuta huyu katoa mapiano fulani, naye anatoa mapiano, yule naye anatoa mapiano. Industry unavoipicture wewe unaiona vipi
Sasa hapo mi siwezi kuzungumzia kwa sababu kila mtu hapo kila mtu anajua mwenyewe anafaidika vipi na anachokifanya.
as an artist?
So siwezi kusema kwamba fulani anafanya muziki fulani na wakati unamfaidisha au nini. Kwa hiyo kila mtu ana misingi yake, anajua wapi anaingiza kipato chake vizuri na jinsi gani anajiendesha. Kwa hiyo kwa kuheshimu hicho siwezi kuzungumzia ni kwa wasanii wengine, ila binafsi mimi hiyo ndo msingi wangu wa kibiashara. Yeah.
Sawa. Watu wanavyomuona Alikiba mtaani ni mtu fulani hivi ambaye anaonekana very strict, mkorofi, anawezekana ni mtu wa misimamo na vitu vya namna hiyo. Unafanya kazi na Alikiba na he is your boss. Alikiba ni mtu wa namna gani kwa haraka haraka?
Si mkorofi wala si hivyo watu wanavyomfikiria. Mpole, mcheshi, mpenda furaha, mpenda maendeleo, mcha Mungu, yeah, mwimbaji mzuri, yeah, kipenzi cha watu, king. That's it.
Nafasi ya Tommy Flavour pale ni the next prince wa Kings Music, right?
Sisi wote ni prince, wote ukishakuwa ndani ya Kings Music tayari wewe ni mtoto wa mfalme. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake katika record label na sisi wote ni watoto wa mfalme.
Mimi nashukuru sana Tommy kwa time yako.
Sana bro. Asante sana.